Asalamu alaykum. Cha kwanza nawapa pole Watanzania wote, wasikilizaji wote wa redio wote, ndugu jamaa na marafiki, familia ya Gardner G Habash, watangazaji wa Clouds FM na wadau mbalimbali, poleni sana. Msiba huu sio wenu nyinyi, ni msiba wa Watanzania wote pamoja nami. Lakini napenda niseme, wakati tunajitafakari katika msiba huu wa Gardner G Habash, tujitafakari kama na wewe hapo ulipo unaweza kuzikwa au kukimbiliwa na watu kama hawa. Gardner alitengeneza maisha yake. Hakuwa mkubwa sana, hakuwa mdogo sana, lakini alikuwa kimbilio la watu. Na ndio maana kila section hapa unaambiwa kwenye Chama cha Mapinduzi, unaambiwa kwenye precision, unaambiwa kwenye mpira. Ndio maana ya kuishi na watu vizuri. Jitafakari wewe uliokuwepo hapa. Sisi ukidondoka leo tutakuja au umevimbirwa na kile ambacho Mungu amekupa kwa muda? Gardner hajawahi kuvimbirwa na kauli, alikuwa anaongea vizuri, na ndio maana sisi na wenzetu hapa kina Kimbau na nani, tuliposikia msiba wa ndugu zetu au wa kaka yetu au wa rafiki yetu, tukasema haiwezekani, tutaanza hapa mpaka Rombo tutafika. Lakini tukajikuna pale panapostahili, tukasema Gardner sio mtu wa chini chini hivi, Gardner ni mtu wa anga, lazima apae na anga. Nimshukuru Matindi na wadau wengine wote tulipowakimbilia na kugonga hodi na kamati ya Clouds FM kwa kutupokea. Lakini mwisho kabisa niwaombe wasanii wenzangu, ndugu zangu, marafiki zangu, hapa hakuna anayejua kesho. Kifo kipo karibu na wewe dakika yoyote, saa yoyote. Tuishi vizuri na watu, tujenge mahusiano mema na tushirikiane kwa kila jambo na kukimbiliana. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na Mungu amweke mahali pema GGGG Habash. Tumpigie makofi Gardner G Habash kwa pamoja. Asante.